Na nyie mpo katika kilele, lakini pia hawa ni mabingwa watetezi wa kombe ambalo mnakwenda kulipigania siku ya Jumamosi. Kwanza mzee wako, nataka kujua neno lako, mnawaogopa Simba kuelekea Jumamosi?
Kwanza kama mimi binafsi, kwangu mimi, sababu nimeangalia dabi nyingi tokea 77 mpaka leo, mimi naona mechi za Yanga na Simba ni mechi za kawaida tu.
Ndio shehe. Mechi
Yanga na Simba ni mechi za kawaida tu.
ndio.
Kwangu mimi kwa uzoefu ni mechi ya kawaida, ila inakuzwa na vyombo vya habari.
Kwa Simba ni wa kawaida,
Yaani Simba ni timu ya kawaida kama unavyoona Ndanda, Namungo nani tena afadhali Namungo nani, unaona bwana.
lakini
Hapa ungeniambia Geita, sababu timu ninayoiogopa mimi ni Geita.
Geita unaiogopa.
Sababu Geita wanagongana. Timu yao wanagongana. Tofauti na Simba wanakaa nyuma, eti wanakuvizia, eti wapofue kama wanangua embe.
Lakini mzee wangu ndo hawa hawa Simba kwenye fainali kule Kigoma walikupiga kimoja kwenye nusu fainali kwenye hili kombe wakawapa 4.
Umeongea vizuri sana.
Ndio.
Mayele hakuwepo hiyo.
Mayele ya kuwepo.
Juma Shabani hakuwepo, Aucho hakuwepo, Shoaboy hakuwepo, Bangala hakuwepo.
Ndio.
Sasa na golikipa huyu hakuwepo. Umeona? Sasa hiyo timu unanitajia Mkani hakuwepo, Ngushi hakuwepo. Hiyo timu unanitajia ni nyingine kabisa.
Kwa hii ni Yanga nyingine.
Ya, timu inabadilika kila siku. Hii ni Yanga nyingine.
Mzee wangu anasema hapa Jangwani kutetema ni kama maisha yenu. Unaona Jumamosi kuna kutetema kweli?
Kwanza nyinyi waandishi wa habari lazima mkae muelewe.
Ndio, tutaelewa tu.
Kwa uzoefu wangu mimi nimemwona Nonda Shabani, nimeona ule Fanbula wa Simba, nimeona wachezaji wengi hapa. Kwa uzoefu wangu mimi kwa miaka hii katika mafuadi waliokuja hapa, mimi naona hakuna kama Mayele. Ana sifa tatu kwangu mimi.
Ziweke hizo tatu hadharani tuzijue.
Sifa ya kwanza anajua kupola mpira. Sifa ya pili anatembea na mpira. Sifa ya tatu ni mjanja mno.
Fiston huyo.
Ni mjanja mno wa kutoroka mabeki na kufunga goli.
Ndio.
Nikikwambia anatembea na mpira, yani ana uwezo wa kuondoka tena hatua tatu. Umeona bwana? Anaondoka na hatua tatu. Kupola mipira, yani ana uwezo wa kuwapiga ambushi mabeki wa maadui akachukua mpira.
Kuwapiga ambush. Lakini mzee, katika huo au mafuadi bora tunazungumza hapa katika hii misimu minne ambayo imepita, ambayo Yanga mmekosa kombe la ligi kuu soka Tanzania bara, tulikuwa tunamtaja Meddie Kagere ndo kama striker bora. Kwa jia nini Mayele wakati huu Yanga mnamzungumza kama ndo mchezaji ambaye amefanya kitu kikubwa, wakati wapo akina Kagere walifunga magoli 20 na katika msimu mmoja?
Umeongea maneno ya maana. Tuangalie magoli ya Kagere, penalty mangapi?
Yapo na kwani ana magoli ya penalty Mayele
Ninavyojua mimi magoli ya Kagere penalty yanafika 15.
kwenye magoli mangapi?
Offside kibao, sababu alikuwa anakaa mbele Tanzania imamu anasubiri kuswalisha. Mpaka kuna shehe mmoja aliyekuongea ligi ya Tanzania siangalii, kuna mchezaji mmoja amekaa mbele Tanzania imamu kaletiwa mpira na kafunga goli.
Ambaye ni nani?
Ndio yeye huyo
Lakini kuna John Bocco ambaye tunamuita ni mchezaji bora kwa Tanzania kwa ligi ya ndani. Kwa je nini umzungumzi huyo kama mchezaji bora anamtaja Mayele?
John Bocco. Kwa mwaka jana hao ndio walikuwa wanakaa mbele kama maimamu.
Mwaka jana naye alikuwa imamu.
Kama maimamu.
Mzee wangu unaupiga mwingi, unanijibu kila swali ambalo nakupa.
Ligi mwaka huu hii ndio ligi.
Hii
Ndio ligi imewekwa milioni 500 juu ya meza, kuna bonanza. Umeona bwana? Angalia watu wanapopata shida. Kwanza angalia katika ule mstari mlolongo ule. Aliyeshuka daraja mpaka leo hajulikani.
ndio.
Aliyepata nafasi ya kushiriki mashindano ya kimataifa ni Yanga peke yake. Waliobaki wengine wote wanapambana ili wapate nafasi.
Rudia tena hapo. Rudia hapo sijakuelewa.
Aliyepata nafasi mpaka leo ya kushiriki mashindano ya kimataifa ni Yanga peke yake.
Wengine
Wale baki wote wanapambana.
Ai!
Pana Geita, pana mnyama Simba, pana Azamu, pana Namungo.
Ndio. Ndio.
Yaani pale wanapambana pambana tu.
Hadi Simba aliyefika robo finali.
Na yeye yumo akipigwa mechi zote.
Naye anapambana. Mzee anaupiga. Mzee, lakini bila shaka hiyo nusu finali.
Ila tu ninachokwambia, hii ligi sio dhaifu.
Ndio. Hii ligi
Sio dhaifu, ndio maana mpaka leo hajulikani anayeshuka na anayepata nafasi ya kushiriki mashindano ya kimataifa ni mmoja tu. Wengine wote hakuna aliyopatikana.
Kwa sio ligi dhaifu.
Kwanza mimi nawashukuru Azam kwa kuboresha ligi.
Nakuelewa mzee wangu.
Wameboresha ligi, ligi ya ushindani.
Ndio, ndio.
Ligi ya ushindani sio dhaifu.
Sio dhaifu.
Hakuna mtu aliyeshindwa kwenda kwenye kituo. Zamani timu inashindwa kwenda kwenye kituo, timu fulani zinakwenda zinamuonga hela, twende kwenye kituo chako. Ukienda kule anaenda kupigwa 8, apigwa 4. Kama kuna timu moja imepelekwa Kigoma hapo ikarudishwa huko, ikapambane na Yanga hapo imekuja huko ikaja ikaachia.
Lakini mzee, hiyo zamani unaoizungumza ndo ambayo inatufanya mpaka leo tunasema Yanga ni bingwa wa kihistoria, amechukua mara 27 kombe la ligi kuu soka Tanzania bara.
Nadhani
Kwa hiyo na wewe mwenyewe ulikuwa unacheza ligi dhaifu katika hiyo misimu. Wewe umechukua ubingwa sio ligi dhaifu.
ngoja. Ngoja.
Weka sawa hiyo.
Ngoja. Unapoambiwa Yanga ni bingwa wa kihistoria, ilikuwa mechi miaka miwili huyu, miaka miwili huyu, mwaka mmoja Coast, mwaka mmoja Tukuyu Star, Mtibwa.
Ndio.
Yaani watu kila mtu anachukua. Au ulikuwa hujui kama kina Mtibwa, kina Tukuyu Star, kina Majimaji ya Songea wamechukua. Tukija kwenye muungano unakutana kina KMKM,
Imekaa sawa hiyo historia.
kina Pani Afrika wamechukua, Pamba, Tipilindanda. Unaona? Sasa ukisema ilikuwa zepo si kweli. Watu walikuwa wanapeana nini? Vijiti.
Kwa hiyo ligi bora imeanzia misimu minne ambayo Simba amekuwa bingwa. Ligi ambayo sio bora imeanzia misimu minne ambayo Simba amekuwa bingwa ligi kuu soka Tanzania bara.
Ile misimu minne kwanza kipato kwenye hizi timu kilikuwa ovyo. Umeona? Hata Yanga yenyewe kipato kilikuwa, tulikuwa tunakwenda na nguvu ya buku.
Nguvu ndio.
Ya buku. Umeona?
Ndio.
Hizi timu zote ilikuwa kipato hakuna. Tena hizi timu nyingine zilifikia wakati hata kusafiri kutoka kwenye kituo kwenda kwenye kituo zilishindwa. Bwana mkubwa akanajibuluzia, wakaenda kule 8 5.
Bwana mkubwa.
Bwana mkubwa. Bwana mkubwa ndio alikuwa amekamata nchi, ilikuwa iko chini yake.
Na,
Wao walikuwa wamejipanga. Walikuwa wamejipanga kila eneo, wana moo. Ukija serikalini wamejipanga wote.
Wana marefa.
Wana marefa. Serikali mzima yao. Waziri wa michezo alikuwa wao yule nani mzee Mwakyembe. Spika wa bunge wao, waziri mkuu wao.
Lakini mzee wangu tukigusa kwenye data za ukweli zinazungumza ya kwamba Simba na Yanga kila mtu anapokezana kijiti. Hata wewe ushaichukua ubingwa mara 4, hata wewe umechukua ubingwa mara 4 mfululizo. Mbona uiongelee hiyo?
Wakati ule unaosema wewe, kwanza uelewe.
Naelewa.
Wakati ule unaosema wewe,
Ndio.
miaka ile unasema wewe, miaka kina Mwalimu Nyerere. Kwanza Mwalimu Nyerere hakuwa mtu wa mpira. Mwalimu Nyerere yeye alikuwa anapenda mpira tu, lakini hakuwa mtu shabiki wa hapo.
Ndio.
Wakati ule kwenye chama cha mpira mtu alikuwa kiongoza kwenye chama cha mpira, kwanza kitu cha kwanza alikuwa anataka heshima. Umeona, alikuwa anataka nini? Heshima. Ina maana mpira ulikuwa unapigwa pale, au hujui kama Simba keshataka kushuka daraja?
Najua hiyo naijua. Naijua.
Mwaka 89 mimi mwenyewe niko uwanjani, bado dakika moja mpira kwisha, watu kule wamekaa vikao, jamani, 60 Simba ilikuwa goli 1-1. 60 Simba unapigwa mpira, Saukambi anadaka, bado dakika moja mpira kwisha, anadaka Saukambi, John Makelele anaondoka, Saukambi anamuita John Makelele, anamgaia mpira, anafunga, Tukuyu Star inashuka.
Lakini alikuwa anashuka yeye.
Historia imekaa sawa hapo, lakini mzee, unaziona ngapi mchezo wa Jumamosi bwana? Tuweke sawa mchezo wa Jumamosi ambao ni nusu fainali ambao mmoja anakwenda fainali.
Mechi ya Simba na Yanga. Mimi kuongelea atakayeshinda atakayefanya nini, mimi tabia hiyo mimi sina. Ila mimi na timu mzuri mara 4, mara 10 ya Simba. Mara 10 ya Simba.
Yani 1, 2 mpaka 10.
Sababu mkiangalia wachezaji wetu mmoja mmoja kiuwezo na pale Simba sioni. Umeona? Ukija kuangalia kama Mayele kiuwezo na wachezaji wa Simba anakabwa na watu watatu.
Anakabwa
na watu watatu. Ushahidi. Anakabwa na ule nani Limonga, sijui mnamuita nani? Inonga, Onyango, na Onyango na ule nani ule wanamwekaga huyu nani?
Wawa
Yule Mganda ule. Tadeo. Wanamwangalia nani? Mayele. Ina maana mtu ndio maana yule nani yule Mkongomani nani Inonga si anapata sifa, lakini kazi nyingi anayefanya ni Onyango.
Na nyie mnakubali show ya Onyango? Na nyie bila shaka mnaikubali show ya Onyango.
Nimekuambia wale wanapokezana.
Ndio.
Kwa ajili sisi tunawekaga fuadi huyu mmoja. Wale huwa wanapokezana kumkaba yule mtu. Wanakuwa wanamkaba watu watatu. Na unapokabwa na watu watatu lazima iwe vile. Lazima iwe vile.
Na ombi lenu wananchi ni kwamba waache kwa kumkaba au mbona kama hii inawaingia?
Yanga ni mzuri kila idara.
Kila idara.
Yanga imetimia kila idara.
Ndio.
Umeona bwana? Ila tunachoongelea tumeongelea mchezaji mmoja mmoja. Nimekwambia thamani ya Mayele sasa na wachezaji watatu wa Simba wa nyuma. Kwa ushahidi wale wote wanamwangalia yeye.
Hiyo imekaa sawa mzee wangu. Hiyo imekaa sawa. Mzee umeongea vitu vingi sana na vya msingi sana katika mpira wetu.
Kuna mechi yule Onyango hii ya mechi ya mwisho. Yule Onyango Mayele alikuwa anaenda kufunga. Anataka kujiandaa kupiga, Onyango akaenda akafanya nini? Akaitoa. Umeona? Ikapatikana ngoma nyingine. Mayele anataka kwenda. Yule Inonga akaenda akaitoa. Inonga akauchukua ule mpira. Hapo kwa anafanya ule si ushamba ule jamani. Eti anafanya jamani, mimi sije kuona mchezaji mshamba kama yule dunia. Eti anafanya hivi. Anawaambia mashabiki, mmeniona, mmeniona jamani, tumevamiwa kweli Tanzania.
Yaani
mmeniona nimemkaba huyu, sikumpandisha thamani. Amempandisha thamani. Ina maana yeye kumbe ana uhakika kumkaba Mayele. Ina maana amefanikiwa lile. Anaambia mashabiki mmeniona, mchangishane huko.
Ndio maana yake ilikuwa hivi.
Ndio maana yake.
Ilikuwa mmeniona?
Mmeniona. Mbona Onyango akafanya kazi kama ile, mbona akufanya vile?
Ko ni beki ambaye ana sifa.
Anapenda sifa.
Imekaa sawa hiyo Imekaa sawa hiyo.
Anacheza na majukwaa.